Bakore bakumbi magomani.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Imba Mungu wa ajabu, sifu Mungu wa ajabu yo, Mungu wetu wa ajabu. Tazama milima, mito na mikanda, naona ni ajabu. Ujitazame mwenyewe jinsi alivyokuumba, utaona ajabu. Inua mikono. Abecha pongo ombe ya babondo ibeni onalenge wanobe ta anyo wanja wetu ombe ya babondo ta ole onalenge wanobe kemba abecha. Obe wabetile alunga kembwe inelanga ta ole tata kemba abecha. Ni wewe tu Bwana Mungu wetu. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, imba. Haleluya. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, tumwambie.
Ainuliwe Bwana, abudiwe Bwana, abudiwe Bwana, ni mkuu sana.
Wa majina mengi, Alfa na Omega, ndiye Adonai, Mungu ni tumwinue.
Haleluya. Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, ainuliwe.
Bwana wa mabwana, astahili heshima Mungu kweli juu ya wetu
Baba ni mkuu sana. Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, mkuu sana.
tumwinue, tukuza. Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote.
Ndivyo alivyo.
Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote.
Anastahili sifa.
Mungu wetu ni mkuu kuliko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anastahili Bwana, anastahili. Wacha tuiname tukuabudu. Anastahili, anastahili. Hakuna aliye kama yeye. Yeye ni Mungu muumba, yeye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, anatawala mbingu, anatawala dunia, hata kuzimu. Ni yeye tu, jina lililo kubwa kuliko majina yote.
Nde abechapu anyemu ole nane ombe wetu le ato obindamine wachelela ibindaminwa wachelela iye bwanyemu ububasha bule na botata le ato obindamine wachelela ole mchunde mwambie mwambe wetu le ato obindamine. Buchunde na buchwale bule bobe ulenya nyemu ibale abino na mambo mose ubyo ya obeleo na yunuleo na yushibeo ale na ale tule byobe bibumbwa tule mi oo lobelo acha Yesu wanjibwa na wanjakulwe byo eta tabina ikebwa byatalakana kwetu manya twakwele ikoko tobinda mina ulipaka twita welele bwe buchunde ubyosi abecha twakombela asa na kwaila kukwetu jina la Yesu takombela. Amen.
Haleluya. Ndio.
Mungu kabisa, nasikia kuogopa Mungu. Kuna kitu Mungu amenishangaza, labda sio hivyo tulivyokuwa tumepangilia. Yeye Mungu ana maongozi mengine tofauti na jinsi tulivyofikiria. Nirudi kidogo. Naona Mungu sijue iko nataka nini. Ninagusia ujumbe wa yule ndugu, sijamfahamu jina kidogo sana, yule aliye mwisho mwisho nilivyomaliza yeye akaja na ujumbe sijue. Mlenjua. Ndugu Baruani Mlenjua, mimi simfahamu, anifahamu, najua hiyo. Lakini kidogo kiongozi wetu pale alivyosema kwamba alikuwa mbishi, mpinzani. Nafikiri ndio neno hiyo kama sikusikia vizuri mimi. Sasa yule ndugu Mungu amemuona kule alipokuwa na hifadhi $300 za mahali ili afikie kwa kumtafuta mtoto wake atafute mchumba. Sasa yule yule mpinzani Mungu anamwambia hivi, wewe si una hela, toa hiyo hela $100, peleka kwenye ule mkutano isaidie kazi yangu kusogea mbele. Amen. Na hapa tunajifunza habari ya baraka za Ibrahim. Huu mkutano ni mkutano wa kutoa, tofauti na vile sisi viongozi hatukuupangilia. Kama tukitaka watu watoke wanabarikiwa, kila mtu lazima afanye kitu hapa. Alafu nyinyi makuhani muinue hiyo sadaka mbele za Mungu. Mungu akumbuke agano lake na sisi, atutendee mambo makubwa. Hapa tunataka kufundisha ni kwenda kukamilisha hizi siku, lakini uongozi mkubwa ni ushuhuda wa watu ambao hawakuwepo wanauleta. Hivyo ndio wanafuata uongozi wa Mungu. Najua kwamba hiyo tuliotoa hapa sio mpango wa Mungu ule. Mpango wa Mungu ni kugusa mioyo. Ule bwana waligusa penye hazina yake kuu ya mahali. Hebu toa $100 peleka kule. Hawakusema 500 500 na buku buku, no, na 1000 moja. Ni uguse penye hazina yako. Sababu Ibrahimu yeye Mungu aligusa penye moyo wake, penye tumaini lake. Na ndio maana hakuona vema kumwambia mkewe kwamba Mungu ametudai tumtoe Isaka kuwa dhabihu. Sababu hiyo siku kingieleweka kati ya Ibrahimu na Sara. Pangenuka, pangechimbika. Maana mtoto wake ndio alikuwa yule mmoja, ndio tumaini, ndio kila kitu. Sasa Mungu anasema Ibrahimu, inuka mara moja, nenda mahali ambapo mimi nitakwambia, na hii zabibu utaenda kuitoa kule. Yeye peke yake ndio alikuwa anajua siri kama Mungu ananiomba mtoto niende naye taratibu. Kwanza ningemwambia na Isaka kwamba wewe tunaenda nikutoe sadaka, Isaka angekimbia na asingeonekanaga tena. Amen. Vitu Mungu anafanyaga mwanadamu hawezi kufanya. Lakini ngoja, kwa sababu mkutano unaendelea, tutagusa huko.
Tusome kwanza andiko ya ingilio letu ni Mwanzo 12:1 2 3, nafikiri kama sijakosea. Twende na kitabu. Tuachie Reverend Meshaki pale mic.
Mwanzo sura ya 12.
Mike. Unajua hivi vitu wale waliotunulia kama tuvitumie hawatabarikiwa. Muvilete vitumiwe.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndio. 3.
Tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ya.
3.
3.
Nami nitawabariki wakubarikiyo, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Maneno ya Mungu na Abrahamu, anamwambia atambariki. Tena anasema watakaombariki Mungu yeye atawabariki, watakaomlaani Mungu yeye atawalaani. Anaongeza kusema kupitia wewe mataifa yote ya watu watabarikiwa. Sifa kwa Bwana. Na asubuhi tumegusia hivyo kidogo namna Mungu atiririka kwa Isaka, sababu alitii kauli ya Mungu. Na Biblia yote nzima inasema hivi, kuna baraka 1888 ziko ndani ya Biblia, baraka kubwa za Wakristo. Na unajua kwamba Israeli ni taifa ambalo lilikuwa taifa dogo, halina watu wengi, lakini Mungu alikusudia kuanzisha mfumo mpya wa maisha yeye ambayo aliyaona kuwa bora kupitia lile taifa. Na nataka nikwambie hivi, Mungu akitaka kumbariki mtu haulizi shauri na hana formula yoyote. Mungu anabariki yule anayetaka, ndivyo Mungu alivyo. Amen. Sasa Mungu akaandaa sasa, akaanza kupitisha baraka za ukamilifu wa maneno yale mawili aliyosema. Anasema uzao wako utakuwa kama nyota ya mbinguni, na pia uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Nilisema asubuhi kwamba mchanga wa bahari, uzao kuwa mchanga wa bahari ni uzao wa kimwili, na uzao kuwa mchanga kuwa nyota ya mbinguni ni uzazi wa kiroho. Yaani hii taifa mbili, taifa ya kiroho na taifa ya kimwili, yote ilistahili itokee kwa Abrahamu. Amen. Watumishi wa Mungu, nasema kitu hichi kwamba sisi mataifa leo tunatetea maneno haya kuliko hata Waisraeli wenyewe. Na mimi niko serious kwamba huyu Mungu tunayemwabudu atafanya tena vitu vikubwa zaidi kuliko vile alivyovifanya na Israeli. Ikiwa tutaamini, tutauona utukufu wa Bwana. Haleluya. Isaka anaoa Rebeka. Rebeka anazaa watoto wawili. Kisha Rebeka kuzaa watoto wawili, anazaa Yakobo na anazaa Esau. Esau ndo kile kizazi cha Waedomu. Amina. Yakobo ndo kile kizazi cha Israeli. Sasa kipindi hicho hawa watoto wawili, Yakobo ndo mle Mungu alikuwa anaandaa baraka zote za mfumo wa kiroho zitokee huko. Unajua hata kama we baba umezaa watoto, lazima utawasoma watoto wako jinsi wanavyoendelea, na utaanza kujua huyu mtoto. Mimi nina mtoto wangu mmoja wa kike, Huyo ndio anasemaka ni mimi. Kwa maisha ya alibeba tu rangi ya mamake, lakini tabia na akili za kichwani na mfumo alio nao, huyo ni mimi. Na naanza kuona kwamba hapa kama angelikuwa ni mume basi ingelikuwa neno lingine, kwa sababu Mungu amemuumba kuwa mtoto wa kike, basi amchagulie mume mzuri, asinipotezee hii zawadi. Maana mimi niko naiona huko ndo kuko, sababu mtoto lazima arithi kazi ya baba yake. Na wabondo mko hapa, mjue kitu hiki kimoja. Katika kila familia Mungu anainuaga nyota mtu mmoja. Mkiona mnafeli, mnakosea kwa yule Mungu aliyeinua, lwawa. Madawa ya kulevya na wanawake wa kizungu na mambo ya huko, wakasaulika huko, huko mnapondekana. Ndio maana sisi wazazi tulio huku, pamoja na shida zetu, tuwe tunapiga magoti kuwaombea watoto wetu ambao wako upande wa pili, maana kule kuokoka ni muujiza. Ulishaona kanisa ya watu 11 tu. Kanisa wengine wanasema wako watu 7. Jana nilikuwa naongea na mama Australia hapa, anasema kanisa iko sawa watoto watoto tu. Maana vitu vya maisha nje ndio viko mle ndani. Haijulikani kama ni kanisa. Huku tungali na muda kama huu ni neema. Na mdogo yangu mimi ambaye ni watatu kunifuata ambaye kwa Marekani anasema hivi. Kanisa, anasema sema kanisa kule inaingiaga ni wazee. Au tunaona vijana kwenye makanisa, lakini hapa si bado tunachipukizi vijana wako hapa. Utukufu kwa Bwana. Sasa wale wa mama wale, Yakobo akapata neema. Huku kwa mkubwa anaanza kuzaa, anazaa watoto 7 na mjakazi wake anazaa watoto 2. Huku sasa kwa yule ambaye ndio alionekana bi mdogo na ndio alipaswa kwa bi mkubwa, akazaa watoto 2 na kijakazi wake akazaa watoto 2, akazaa watoto 4. Ndio wote wakawa sasa watoto 13. Lakini kwa sababu katika mila ya Kiisraeli mtoto wa kike sana hawazungumzi sana habari zake, wanazungumzia sana wale watoto wa kiume. Sasa huko kwa watoto wa kiume wale 12 kulikuwa watoto watatu ndio Mungu alikuwa anapangilia. Kulikuwa mtoto wa kwanza ambaye Mungu alikuwa anamtegemea sana na akahusisha haki ya uzaliwa wake, ilikuwa ni Rubeni, akafeli. Mungu akageuza mada, kukabaki sasa Yuda, kukawa na Lawi. Amena. Huku ni kwa Lea. Sasa huku kwa huyo Raheli kukawa sasa mtoto mmoja tu, Yusufu. Ndugu zangu, Mungu mnanielewa? Sasa huyo Yusufu naye akawa na kosa hili moja la kusema sema. Mungu anaanza kumletea Yusufu ndoto ya ramani ya familia. Yeye akiamka anazungumza na wakubwa zake. Akiamka anazungumza na mamake. Mama, baba, nilikuwa nimelala, nimeota sasa mwezi na jua vyote vinaniinamia. Baba akasema mtoto, sisi na mama yako. Akawa anaelewa, Yakobo alikuwa muelewa sana. Sisi na mama yako tutakupiga magoti. Kimya. Anaenda kule kwa ndugu zake. Baba, niliota leo miganda 12, miganda 11 yote inakundamia mganda mmoja. Kila siku siku wanasikia. Siku moja babake akaamua kuona kwamba huyu mtoto ana neema nyingine na upendo wa karibu. Akamtengenezea sasa kanzu. Hapo ndio mwanzo wa mambo sasa. Amen. Amen. Akamshoneshea kanzu nzuri. Na kwenye hiyo kanzu akaifanya kwa, Biblia inasema ilikuwa ya marangi rangi. Sasa historia ya vitabu ndio inasema kwamba zile rangi zilizokuwa pale zilikuwa rangi 7, na zile rangi 7 ndio zilikuwa zinatafsiri maisha ya familia ya Yakobo kupitia Yusufu. Naweza nikasema zile rangi? Ndio. Naweza nikasema zile rangi? Ndio. Wachungaji na viongozi wangu, wakati Mungu anapokuletea watu kanisani, soma upepo wa Wakristo ulio nao. Jua mtu mwenye neema ni nani, mtu mwenye karama ni nani, Mtu mwenye huduma ni nani? Kwa sababu kanisani tuko aina nne ya watu. Tuko na watumishi wa mafuta, tuko na watumishi wa matunda. Haleluya. Haleluya. Tuko na watumishi wa neema. Haleluya. Sio kama Mungu mnanielewa sana. Na tuko na watumishi wa ukimya. Ndio wanne tu tuko nao. Sasa kama hutajua kutofautisha hao watumishi, ujue kwamba utakwama na utaharibika na hutajua namna ya kulipeleka kanisa. Na unapokaa na watu inabidi usome tafsiri za upepo wa maisha yao. Mungu alikusudia ukuhani na unabii utokee kwa watoto wa Raheli juu ya kuleta heshima ya kizazi cha Yakobo kwa ule mama. Mungu alitaka ufalme sasa, lakini kwa sababu ya kukosa kwa Yuda, ndio maana ule ufalme ulihama ukaenda kwa huyu, hapana dadi, kumbe watu wanielewa, ukahamia kwa Yusufu. Kwa Yusufu. Amen. Rangi saba ya kanzu ya Yusufu. Rangi ya kwanza ya kanzu ya Yusufu ilikuwa rangi nyeupe. Wale walimu wanasema kwa unajua Mungu tunaye leo, hata kama tunamuita Mungu wa Wabondo, huyu Mungu ni wa Israeli. Biblia inasema katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari 13 anasema sasa nimeamini ya kwamba hakuna Mungu duniani kote isipokuwa katika Israeli. Na kama si Wabondo tunaweza kupata hii neema tukaichezea, itatuondoka na itahamia kwa taifa li juu. Mungu ashindwage na mission yake. Huyu mama huyu ndio alikuwa ananisaidia kufanya deliverance mu makanisa. Huyu mke wangu, tukiingia kwenye nyumba ya mtu, yeye akikaa mle dakika moja mbili, anaona mambo yote ya hiyo nyumba na kwenye dawa ilizikwa na pepo yenyewe inawasumbua. Siku moja tuko kwenye maombi, akasema mtu mmoja akaja ili akasema hivi, hii zawadi ya huyu mama inaondoka kwake na inakuja kwako wewe. Sababu ya nini? Mke wako anapenda kunyonyesha mtoto yake. Niko nasema juu, ningesema hayupo, ningesema labda ni siasa. Ndio yuko pale. Saa yote nyonyo. Muombaji mzuri haombagi mchana. Muombaji mzuri anaomba usiku. Mbona watu wanakuwa baridi tena? Unataka kusema vitu vizito? Hapana. Amen. Muombaji mzuri anaombaga usiku. Sasa usiku tunaanza kuanzia saa 3. Saa 2 sio usiku. Saa 3 ya usiku. Na ikifika saa 5 ni operation ya ufalme wa giza. Ikifika saa 6, muombaji mwenye anaanza kuomba saa 5 mpaka saa 7 ya usiku, ule mtu ni balaa. Hata sisi tujifunze teolojia ya tangu Yesu mpaka Yesu mpaka Yesu, hatuwezi kufika. Ndio watu ambao wanazimishaka mazingira ya ufalme wa giza. Wachawi mkiwa hapa mtanisamehe. Hapa mimi naweza kutaia 9. Si mniruhusu niseme. Sitataja wale. Mimi nilipewa kufundisha, sikutaka kupewa kutaja. Na hii ndio sababu nataka niseme leo kwamba tujitahidi. Mchana tuna saa 12, tuna saa 1, tuna saa 3, tuna saa 9, saa 6, tuna saa 9, tuna saa 12 ya jioni. Ni saa nzuri sana kwa mtumishi kuomba sana, ni saa nzuri. Lakini itakapofika saa 3, saa 5 ya usiku, jitahidi uanze kufanya zamu tu ya masaa haya mawili, saa 5 mpaka saa 7. Utaanza kuona alama moja ukiamka asubuhi na ukitembea kama kuna adui yako, utaanza kuona kitu kimoja unasema, wewe haulalaki wewe. Unajua nini haulalaki? Kwanza huko unakaga wapi? Unaambia mimi niko hapo. Wewe nalala. Maana yake najua sasa ya kutinga Kushoto na kulia, wewe uko unaita falme ya Mungu iko na shuka, inavunja kazi zote ili ulimwengu wa kesho uamke kwenye usalama. Na ndio maana makuhani wote muwe makini. Utaona unaweza kushinda na mke wako tangu asubuhi, mko salama. Mtaanza kufika saa 12, saa 1, saa 2 ndio vurugu zinaanza. Ili ulale bila kuomba, mshale wa huyo adui utakuingia, maana utukufu wa Mungu utakuwa umekupungukia. Nasema zile njama za shetani zishindwe kwa jina. Ewa, mbona mpo baridi sana? Sina furaha, angalia. Mikono ya utukufu kwa Bwana aliye hai. Rangi ya kwanza ilikuwa kwenye hiyo kanzu ilikuwa rangi nyeupe. Hiyo rangi ni tofauti na vile watu wanavyofikiria. Watu wa dunia wanafikiri kwamba rangi nyeupe ni utakatifu. Hapana. Kwenye lugha ya Mungu utakatifu unabeba rangi nyingine tofauti na weupe. Weupe ni amani ya mbinguni. Haleluya. Si ndio siri za ndani hizi niko nawaambia? Sasa kama unasikia hata kwenye ndoto unalala, unaota ama kwenye ujumbe mtu anakuja anasema, "Mama, waliniambia uwe navaa kanzu nyeupe." Wewe usiende kwa fundi cherehani akushonee kanzu nyeupe. Maana Mungu anataka kukwambia tafuta amani katika maisha yako. Sasa wewe unaenda kwa fundi cherehani, mapastori wote kesho mtavaa koti nyeusi na shemize nyeupe. Tunavaa sare ya huduma. Sio dhambi. Amen. Sio dhambi. Niko naeleweka lakini? Mungu alitaka kumwambia Yusufu ya kwamba katika maisha yako utapata amani. Katika maisha yako utapata amani. Na sisi wa Kristo tunaambiwa tutafute amani na watu wote. Tutafute amani. Mimi nasemaka mtu aliyeletaka wazo ya hii Ubembe Conference aliangaziwaga na Mungu. Na nataka niwatie moyo viongozi, kitu chote kenye kupingwa ndio kitu cha Mungu. Ukaona unafanya huduma haipingwa, ile ni ya kwako. Ya Mungu inapingwaga na inakubaliwa baadaye. Mbona watu wanakuwa kimya na kwanza? Amen. Ile ambayo ilikuwa kwenye kanzu ya Yusuf ilikuwa rangi ya blue. Hii rangi ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha utakatifu. Amen. Amen. Eti Yusufu, lazima uishi maisha ya utakatifu. Wateule, ninawaambia hivi, bila utakatifu hakuna mtu ataingia mbinguni. Amen. Amen. Unajua mtu mwingine anasema hivi, nataka mwende watakatifu. Mwende watakatifu. Sisi ni wenye dhambi tuliokoka, tunayetafuta maisha sasa ya utakatifu. Na sehemu zote, kama unaanza Biblia tangu kitabu cha Walawi, ndio kwenye Mungu alianza kusema, mpaka unamaliza na kitabu cha Ufunuo, Mungu yuko anasema habari ya utakatifu. Anaambia Israeli hivi katika Walawi 20:26, anasema tazama mimi nimewatenga na mataifa mengine mpate kuwa wangu, iweni watakatifu, maana mimi Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Na nataka nikwambie hivi, mtu mtakatifu iko na baraka za haraka haraka kwa Mungu mbili tu. Baraka ya kwanza, Biblia inasema chakula chake kinaandaliwa usiku kabla yeye hajaamka. Hivi tuko tunakaa hapa usiku, Mungu anaanza kuandaa chakula. Wewe utaamka utapata chakula mu programu yenyewe Mungu alipanga usiku. Amen. Amen. Amen.
Amen. Asikudanganye mtu, tafuta maisha ya utakatifu. Niliongea siku moja kwenye UCRM nikasema mtu asikudanganye kama Mungu atabeba Wakristo. Mungu hatanyakua Wakristo. Mungu atabeba watakatifu. Ukristo ni njia ya kutufikisha kwenye uta. Si ndio nilisema mwaka juzi, ni mwaka jana nafikiri. Nikasema wokovu una ngazi 8 tu. Sijui kama nilisemaga ama sikusemaga, sikumbuki. Lakini nilisema wokovu una ngazi 8. Na wengi ambao tunaabudu nao wako kwenye ngazi ya pili anasimamia. Ndio maana unakumbuka hata Zakayo wakati alipokutana na Yesu, yeye alipanda kwenye moto wa Mungu, kuanzia sisi makuhani huku na nyinyi wa manabii na Walawi na wanani. Kuna kwaka tu wingu hizi ndio zinatuongoza. Wingu la kwanza ambalo linakuwa linashuka kama hawa wanaomba wanaimba, tofauti na sisi kama tunaomba, ni wingu la utukufu. Haleluya. Lile wingu kama waimbaji wanaimba, lile wingu linashuka, na likishuka linashuka na malaika wa huduma ya sita anayeitwa Kasashieli. Sana shuka ndio nakutana huku makuhani wote hawaheshimu tena huduma, kila mtu anaona anakuwa tu Wewe ni kuhani, haiko yeye, ananaswa na lile wingu la utukufu. Mambo ya takatifu inasema wakati waimbaji walipoimba, asema lile wingu lilifanya nini? Na makuhani hawakuwa tena na kazi yoyote. Sio unaona ni maisha ya utakatifu ile watumishi. Kama mwetu mnaimba tu kwa utakatifu tu. Lakini shetani kuna fanya vile alivyomwangusha Lucifer aliyekuwa mwimbaji wa kwanza, ndio vile anakujaga kwenu. Kiburi, uzinzi, mazoea. Mkutano unapoteza uwepo. Mikono ya utukufu kwa Bwana. Kuna maneno mengine huwezi kucheka. Ukayasikia huwezi kucheka. Twende rangi ya tatu. Na ngoja. Anawekwa kwa mke wa Potifa. Potifa anamwambia, anasema vitu vyote hivi ni vyako, lakini mke wangu tu usiguse. Ewa, kama unapendwa na mke wa chef d'etat major wa nchi yetu, unapona au hauponi? Kwa sisi wanaume unafanya unapona. Ndio utapata msaada. Unga utakosa na supu. Wanabaki yeye ule mwanamke peke yake. Peke yake. Na alikuwa anazoea kumwambia lala pamoja na mimi. Wako wao wawili. Angalisho, unaweza kumkimbia mwanamke akiwa mbali na wewe, lakini mwanamke akiwa karibu hivi, macho ya mwanamke ni mambo mengine. Wao kuona Adamu bana mtoa tu kwenye usingizi, kuona tu mwanamke anakurupuka akwambia huyu ni nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Utaitwa sasa mwanamke, maana umetwaliwa kwangu. Nani alikwambia? Yusufu anasema haijawahi kutendeka kitu hiki katika Israeli. Mtu mwenye kuwa na maagano ya Mungu. Sikia niwaambie watumishi na ndugu zangu katika Kristo, huduma itakupa maisha, maisha haitakupa huduma. Huduma itakupa maisha, lakini maisha haiwezi kukupa huduma. Ndio maana mimi nasemaga kuna franga, kuna pesa na kuna huduma, ni vitu viwili tu. Anakataa na kuacha vazi linabaki. Hiyo yote ilikuwa ni maandalizi tu kwa sababu ya kutimiza unabii wa maisha yake. Amen. Sema Yesu nisaidie. Tunaenda rangi ya tatu sasa. Ilikuwa inamaanisha kukataliwa kwa Yusufu. Amen. Amen. Wale walikataliwa kabisa.
Makuhani, mimi huwa nazungumza sana na makuhani. Inaweza kufika kipindi kimoja watu wanakukataa na wanakuzingizia. Waombaji, inaweza kufika kipindi wanakuzingizia. Jua kwamba niko kwenye kanzu ya rangi nyeusi, nyamaza kimya. Na ukiona huduma ulio nayo haujazingiziwa, haujafanya chochote, maana hauko mvya Mungu. Ataishi maisha ya mateso. Msituone hivi tumeshazingiziwa. Ha? Maana unakuta mtu anaongea unafikiri ni mambo ya kweli, lakini unasema tu ni Mungu anaruhusu haya yafike. Kaa kimya. Usifikiri pale unatoa unabii, unatoa ndio watu waseme huu unabii wako ni wa kweli. Unabii wa Mungu unapingwaga. Baba Yesu jana ulisema neno moja ya rangi nyeusi. Na Yesu mwenyewe akaambia mtu anasema kwa ajili ya jina langu mtakataliwa. Amen. Amen. Yusufu alikataliwa. Pia akasikia kufarijika alipomuona Benjamin amefika tena. Siku alimuona baba yake Yakobo amerudi, akamkumbatia, akalia machozi. Baba naye akalia, wote wakapata faraja. Rangi ya unabii ya njano ikatimilika. Jamani, nawaambia ndugu zangu wapendwa, ipo siku tutafarijiwa na Mungu. Amen. Amen. Sijawaambia kitu. Ubembe hatujajieneza bado. Hii unasikia mtu anasema tutaenda mwinjili. Bado wakati wa kwenda bado. Tungali tunapungukiwa kitu hiki. Mnajuaga lakini. Niwaambie. Huku Ubembe tuna ukuhani, tuna unabii, hatuna ufalme. Uamsho utakuja kutimilika mpaka wakati tunapata ufalme.
Amen, amen.
Na ule ufalme upo nje. Mimi siko mwanasiasa, hapana. Mimi ni mwanatheoloji. Mimi nasema hivi, ufalme upo njiani na utakuja. Na ule ufalme ukifika, tuanze kujiandaa kwamba wakati wa uamsho sasa wa Babondo kupeleka Ubembe unafanya nini? Ngoja kwanza nimalize rangi. Faraja. Faraja ndo rangi ambayo ilikuwa kwenye rangi ya nne, ilikuwa kwenye kanzu yake. Bwana atatufariji. Kama unasema katika kile kitabu cha Filipi kule kwenye 4 mstari wa mwisho kule 17, anasema farijianeni kwa ninyi kwa neno hili. Aya. Na ukimwangalia wakati Mungu alifanya agano na Nuhu, akamwambia Nuhu jenga safina. Na wakati gharika ilipofanya siku 40, gharika likakoma, Mungu akaleta upinde wa mvua. Sasa uchunguze ule upinde wa mvua, utakuta ndani ya upinde wa mvua mna rangi nyekundu, mna rangi ya manjano na mna rangi ya blue. Amen.
Amen.
Wakati wa Pentecost, sa Roho Mtakatifu alishuka, maana Roho Mtakatifu eko na sura 7, lakini alishuka kwa sura ya tatu, kwa sura ya pili kwa mitume. Sura ya kwanza ni ua, njiwa ambayo ilimshukia Yesu Kristo, maana hakuwa na dhambi, ili kutimiliza huduma tano ya kiroho ndani ya Yesu. Lakini kwa mitume Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa moto ili kuteketeza uoga na kuwapa ujasiri na faraja katika maisha ya huduma baada ya kunyakuliwa baada ya Yesu Kristo kuondoka. Haleluya. Amen. Ndani ya ule moto ukiangalia mnakuwa rangi ya manjano, rangi ya blue na rangi ya nyekundu. Tuko pamoja? Faraja ni kitu cha maana. Hata wakati tuko hapa jioni, mvalishe mwenzako kanzu ya rangi ya manjano. Hapana kufika kule ama vile unaanza sasa. Kwanza unaanza na salamu nzuri, unaanza kumsalimia vizuri. Juu watu wenye hawana salamu nzuri duniani, Mungu alisamee, siko pale kwa kudharau kabila, lakini kwa Fulero ndio hakuna salamu nzuri. Watu wenye salamu ya kwanza ni Waisraeli. Wao wakifika kule wanasema shalom. Hata Yesu mwenyewe sasa alikuja, hakuja na mambo ya bonjour. Bonjour ni siku nzuri. Nitakuwa na siku nzuri mimi nilala na njaa. Bonjour maana yake siku.
Sasa mimi nilala na njaa. Mimi niko na mtoto hospitali, ni bonjour. Ndio maana Waisraeli hata Yesu alikuja anasema shalom, maana yake amani. Warundi nao wakitaka kusalimia mtu wanasema amahoro. Na Mbembe naye ana neno alembe. Bila hata alembe. Eh? Hapa kumwambia wewe hata ukuja kwenye mkutano bwana, mkutano ulienda mzuri. Mkutano unafikiri kuwepo yako na kutokuwepo haituambie kitu. Unamuua. Mwambie bwana umepitwa. Tumebarikiwa. Sasa tulikuwa pale, askofu alikuwa anaangalia angalia, hakukuona. Yaani watu wakajiuliza uko wapi? Sasa tunasikia mtu anasema, nani? Askofu alikuwa ananiuliza. Na kuna kwenye mkutano. Maana kesho nikija nitakuwa pale. Ukiita unasikia kesho mtu anakuja. Sasa huko anamwambia ukitaka uje, ukitaka usije, hatujapungukiwa. Haujawa faraja kwa mtu mwingine. Tuko pamoja watu wa Mungu. Faraja. Twende rangi ya tano. Rangi ya tano ilikuwa rangi ya hatari. Rangi ya hatari. Zambarau tunasema français mauve nafikiri. Mauve, okay. Hiyo rangi ya zambarau ilikuwa inamaanisha mateso ama ufalme. Huko wimbo moja ya Kibembe haimbwagi tena, isha tupwa hiyo. Niete mchiko wa Yesu sina nyata. Lobelwa. Ole. Sasa mnisikilize watumishi wa Mungu. Wa baba na mama, mnanisikia? Mnisikilize hivi. Huyu alikuwa na kanzu ya rangi ya zambarau ambayo inatafsiri mateso aisa ufalme atakaopata. Sasa mtu mwenye unajua wewe unaandaliwa ufalme ni mtu ambaye lazima uwe makini. Ufalme kwa tu ovyo ovyo tu, haueleweki vile ulivyo. Alijua mimi nitakuwa mfalme. Alijua kuna mahali Mungu anakusudia kunipeleka. Na akayawe alipata mateso, lakini ufalme ulikuwa umeandaliwa kwake. Sifa kwa Bwana. Kweli kabisa, hii mikutano yote tu Mungu anasema kama tutaleta uamsho, unafikiri tutakosa ufalme? Baba, ufalme huko. Hata kama sisi tutakuwa tumesha kufa, watoto wetu, hata wale watoto wetu watakuwa kufa, kuko mmoja wa wajukuu na wajukuu lazima ataupokea ufalme tu. Kule ni mbali baba kabisa. Ndio maana ukiona mwenzako anaweza kuwa na kitu cha ufalme ndani, tunaweza kuendelea. Mtu mmoja anaweza kusema amen ili niendelee. Maneno haya ya ufalme haya utayasikia vile Yesu aliyakamilisha. Mtu mmoja akaniambia siku moja tulikuwa kwenye kikao, hivyo naambia bwana, mbona alikuwa ni mzungu. Ala, nyinyi Waafrika mnapenda kusema sema sana kama Mungu yuko pande wenu. Et pourtant Mungu ana souffrance. Nikamwambia frère, kuna watu wana souffrance sawa wazungu. Unajua Mungu anatukamataka sasa vile vitu. Nikamwambia kuna watu wana souffrance sawa wazungu. Hasa souffrance gani? Nikamwambia kwenu nyinyi mwe mna souffrir na maouragan, mko na makanser. Kwanza presence yenu ndio inatuletea balaa kwetu. Sha tuko na masukari, mnatuletea mayonnaise, mlisha kuweka kama vitu manini. Shi tuko na mlonda. Tumbe niliendaga huku Force Bendera huku. Marehemu baba alikuwa angali. Kama aliendaga huku mambo ya maono huku. Nikatoka Mboko hapa nikaenda kule na bwana mdogo ananifuatilia. Tukaenda huko. Tukafika kule Force Bendera kule juu. Tukakutana na meja, baba moja, yeye ni meja wakati wa vita vya Mlele. Ule sasa akatupeleka yale maeneo kule juu kabisa ya Force Bendera kule juu kabisa. Akatukatia majani moja inaitwa Malaka Desire. Inaitwa Malaka Desire. Ndio vile alituelezea. Akasema hii ndio tulikuwa nakula mpori. Ukila ile uko na miaka 12 bila kuumwa. Mimi sikuchelewa, nipatie nayo. Bana, inabidi kuwa souple mu maisha. Dawa nyingine antibiotic inafanya tu za mtu haumwe, unafikiri ya mchezo. Wabebe wanayo. Nikakamata ile Malaka Desire nikatafuna. Ni kweli.
Sasa wewe unaona hii, unafikiri hii nchi ni nchi ya mchezo? Hii nchi unafikiri hii ni nchi ya mchezo? Mimi mwenyewe 5e des humanités, 5e nilifanya, nilikuwa na baba mmoja, rafiki yangu mmoja, tulikuwa naye kanisani, anaitwa Alice bin Ramazani. Akanipeleka huku Mkela. Tukaenda kule, no, hapana Mkela. Tulienda Lulimba, Akianga kule. Ewa, njoo mara kwanza mimi nafika kule. Jiwe ukatia mumaji, unaona dhahabu. Jiwe mumaji, unapata dhahabu. Na mimi sasa nilikuwa nafuata, yeye naogota ni dhahabu. Yeye naogota ni dhahabu. Yeye naogota ni dhahabu, nikasema basi mimi nasoma. Kwenda kumbe nikushinda tena kumtoni kule. Kwenye mto kule. Ndio kuna vitu vile wanatwanga, na mimi nikatwanga, kuchungua, kwenda kuweka maji. Usenene kama senene. Kwa kuangalia dhahabu. Nikasoma, ni nchi gani wewe utaokota jiwe ya dhahabu? Manchi nyingine watu wanakufa unamuuliza dhahabu, hajui. Iko nasema dhahabu iko na muda gani? Sikia niwaambie watumishi, sisi ni wafalme, lakini hatujui ufalme tulio nao na tunausubiria kwa hamu kubwa. Mimi sitaingia sana mambo ya siasa. Yusufu alichunga kile kitu. Ule ufalme alifika kupata. Biblia inasema hivi, mtu mmoja aliyemtafsiria ndoto. Karama ya Mungu inatajirisha. Mchunge makarama. Wale wazungu wale tutawawekea mikono watapata kansa. Tunawawekea mikono wanapona na wanaleta franga, tunajenga vitu vyetu hapa. Wakikataa kuja watakuja kutafuta uponyaji. Kwa taarifa zenu ngoja niwaambie. Mtu mmoja mwenye yote yuko na ukimwi anipigie simu, mimi nitamuonesha mbembe mwenye mimi niliacha Nairobi. Njoo anaponesha ukimwi. Mbembe. Ni nani nilimwambia jana, sio ushangaike? Kuna mtu niliambia jana akasema hapa, ukipata mtu wa ukimwi niambie tu nipige kule Nairobi. Mtu mmoja mbembe, mimi nilikaa kwake na mwanamke akamletea mwanamke akamtunza ukimwi, ule mwanamke akapona na akamuoa. Mbembe. Wanajua kama wazungu wakimsikia yule mtu hawatamuua. Abakuwa mushi ule huruma. Fal, sikia nikwambie hivi. Yusufu akakaa, lakini yule mtu aliyemtafsiria ndoto siku moja akafika kwa Farao akamwambia, bwana, lakini mle kwenye ndoto yako mko mtu mmoja mle. Jamani, tukumbukane. Kama unaona ndugu yako iko na zawadi inaweza faa, mpeleke kwa watu wanakaofaa. Usifiche huduma ya ndugu yako. Mimi napenda sana Bamushi sana. Bamushi, Bakasai, Bandani. Akiona fasi biashara inaenda, anaenda kuleta ndugu yake Mushi. Lakini mbembe akipata kitu chake, mimi najua hii roho haikuwaga kwa Bembe. Hii roho ililetwa na wale ndugu yetu wa Shamazuri. Kuna vitu ambavyo tulishabeba hapa havikuwa vya huku. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na ndio alivyofika. Ule kaka akamtetea tu. Farao akasema basi mwende mkamlete. Walimleta tu wanataka kupeleka. Farao anageuka. Anasema mumuoshe maji. Yusufu kwanza anaoshwa maji. Anatengenezwa. Kufika pale Yusufu anatafsiri ndoto. Ule Farao katika watu, Farao watu wanahubiriaga mabaya yake, lakini ule jamaa na mazuri. Alikubali Yusufu sio Mumisri, anamweka kuwa waziri mkuu wa nchi. Mtu ambaye hakusoma, hakufanya siasa ya Kimisri, lakini alichokiona ni hiyo zawadi ya hekima iliyo ndani yake isukume kazi ya Mungu. Bila ukijua baba yake ya mtu, ukijua alitoka wapi, inakusaidia nini? Amelewa iko na makosa 5. Kosa ya kwanza, kama yuko anatembea, macho yake yuko anaangalia nyuma. Maana yake kukumbuka maneno ya zamani. Isaya 43.
18. Kosa ya pili, kama yuko natembea, yuko naenda na maduti. Na Biblia inasema mtu wa mashaka Mungu ana naye furaha, mtu wa kusita sita. Niseme nisiseme? Kosa ya tatu, akifika kwa watu wa rangi nyeupe anakuwa mweupe. Afika kwa rangi ya njano anakuwa wa njano. Maana ni mtu wa kugeuka geuka. Biblia haitaki mtu mvuguvugu. Biblia inataka kama ni weupe ni weupe, na kama ni weusi ni weusi. Tuko na watu wa kameleo hapa. Acha niache vya kameleo bwana. Twende rangi ya sita. Tuinue mikono ya utukufu kwa Yesu aliye hai. Rangi ya sita ambayo ilikuwa rangi nzito. Na Yusufu huyu jamaa alitembea na uzito. Ndio maana maisha ya huyu kijana ilikuwa maisha ya utofauti sana, maisha ya ajabu, maisha ya hatari, maisha ambayo ilimletea mateso, lakini mwisho alipata furaha. Na hata kama leo tunasema baraka zote, huyo ndo alikuwa chimbuko. Maana Mungu alivyomwandaa, alimwandaa kwa habari ya ufalme na akamwandaa upande wa pili kwa habari ya ukuhani, na unabii ulikuwa umetayarika. Tunaweza kuendelea watu wa Mungu ili tukomboe wakati. Hatujasema kwamba watu wasivae kanzu, hapana. Na ya kanzu ni nini? Kwa sababu Biblia neno kanzu maana yake minister. Amen. Huduma, asante baba. Huduma. Kanzu maana yake huduma. Kama Mungu anasema vaa kanzu, maana yake anataka kusema uwe na huduma. Sasa vaa kanzu nyeupe, maana yake anataka uwe na huduma ya amani. Hivi unaenda naeleweka? Sio vibaya kuvaa kanzu nyeupe, ni sare tu. Mimi nazitaka sare za kazi. Hata mimi naweza kuwa na ya kwangu. Hata si mapastori, kuna makanisa mengine inaruhusu watu wabatize na kanzu, au sio jamani? Wanatengeneza tu sare vile watu wabatize na kanzu. Lakini haiko kusema kwamba juu kama unabatiza na kanzu maana ndio unakuwa wa ajabu, hapana. Hata mimi nikifika kwa mamangu na yuko na kanzu yake naye ya mweupe, kwanza ya mama ndio ya hatari. Iko na vitu vitu huko kama ni manini. Na mimi nafika hapa naangalia tu. Nasema naye ni mjumbe, waleta wayumbe huko. Ni mjumbe. Bwana asifiwe sana. Ndio kazi ya watu wa maombi, ni sare, ni matengenezo, ni mpango. Na hiyo haiko vibaya kuvaa hiyo kanzu. Hatuseme kama watumi wa mama wetu wasivae kanzu, hapana. Twende rangi sasa ya sita ambayo ilikuwa inatafsiri maisha yake kwa namna ya kipekee sana. Tulishasema rangi nyeupe, tulishasema rangi nyekundu, bado ndio ya sita sasa hii. Rangi nyekundu ilikuwa inamaanisha uhodari, courage, vita ama ukombozi. Ndio maana unakuta hata askari wetu huko wakiona kama kuko mapambano, utakuta mara nyingi wanakata, wanafunga, maana wanatangaza usujaa, uhodari. Lazima tuwe wasujaa. Hapana kakitu kadogo mimi naviacha, kakitu kadogo mimi naviacha. Hata si wa baba nyumba. Kadogo kadogo sitakula tena chakula yako. Chakula yenyewe mimi niliemea nishindwe kukula. Nakula na msabe na kunywa. Huduma za kitoto kitoto hazikomaagi. Wa mama ni msikie, mwai kazi hii. Baba nikumbushe ile sera ya jana nilipenda niliandika. Sasa ni sera gani ya jana? Mfumo wa kazi ile Mungu wazee walikaa pamoja walisema tupi tunasemana, tunasameana na tunaendelea. Lakini hatuishi sababu ya kusemana hapana. Ila ikatokea tunaijadili. Na tena tuwe wepesi kuomba msamaha. Tatizo hatuombaji msamaha.
Ndio maana Yesu anasema ole, munisikie, ole kwa wenye mimba, siku hii atakuja atakuta watu na mimba. Je, Mungu anakataa watu wasizae? Hapana. Maana ole kwa watu wenye maneno maneno. Sasa Yesu anafika, utaenda kumwomba yule mtu msamaha. Na yuko kwenye heka heka za kunyakuliwa kwa kanisa. Anza kuzaa mapema, mtapiki yule mtu. Kanzu ya rangi nyekundu. Yusufu alipigia mapambano. Wale watu ndugu zake ni watu hatari. Wanaua mnyama. Wanamvua hiyo kanzu. Ndio kwenye walikosea. Wanakamata hiyo kanzu ya marangi marangi, wanaichovya kwenye damu ya kondoo. Wanaipa tena nguvu zile ahadi zote. Oh, wajui, wanazipa ahadi. Kisha wanatupa na wanaenda kumwambia babake mnyama mkali alimla. Akwambia ndugu zake, angalia mimi nataka kuambia, mwache, msimuue. Mwache, mwache. Anashindwa kuleta maamuzi. Viongozi, kuna maneno mengine mnashindwa kuyaamua nyinyi kwa kuogopa mtu atawanyima hela. Mimi nataka niwaambie hivi, mimi wa Israeli nawaambia hivi, hapo ndio niko tofauti na watumishi wengine. Mimi kama kweli naijua iko hapa, hata kama mnaweza kuwa maatu maelfu mnaniambia huko, sigeuka. Mimi nasema viongozi, mimi najua hii neno mwampendage wawaambie, lakini mimi nawaambia. Unajua mtu asiteke huduma yako juu ya hela. Mungu aliyekuita atakushughulikia. Na Mungu iko hivi, mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine unafunguka. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anapata chakula kulifunguka. Ilikuwa kufunguka mlango, mimi nafikiri mingi kwa Potifa ningeamaga Misri. Juu Yusufu alikuwa na uwezo sasa wa kukamata na Potifa na mke wake na umbwa na paka na mabata ya Potifa na madendo yote akaweka jela sasa. Lakini alikuwa mtu mzuri yule kijana. Haleluya. Kama mtu anafanya makosa, amua kwa ukweli. Hata yule baba ndio anataka mfuko wa unga, mwambie ndugu, hapo umekosea. Umemsaidia. Asije kuwa anakupatia unga baadaye akapotea. Mwambie ukweli, hapo nataka kuliharibu kanisa. Anakuja tu, baba, unaona mke wangu ni mchawi, mimi nataka kuachana na mke wangu hivi na hivi, unaona? Na wewe pale unasema ndio, hata mke wako unamuonaga vibaya baba. Ule mke wako unamuonaga vibaya. Jamani, makanisa mwe baba, mtasamba. Mimi nawaambia. Baba, huyu mwanamke tangu nilimuoaga pale tulikuwa Kimanga, ulisikia sasa niko na mke mwingine? Niko na mwingine kijana mmoja hapa, mwalimu. Ilibeba uzito wa maisha yake na alikubaliana naye. Hakuikataa. Alikubaliana naye na akaishi, akaikubali. Na hicho kitu kikakufikia wewe, kubali. Inawezekana Mungu ana mpango na maisha yako. Maana huwezi kuwa baraka ya kesho kama hujaona mateso. Hakuna kuinuliwa kama hujadharauliwa. Hakuna kukubaliwa kama hujakataliwa. Hakuna kuwa mwalimu kama hujafunzwa. Hauwezi kuwa huru kabla hujapita kwenye kifungo. Amen. Lazima watumishi wajue haya yote. Huwezi kucheka kabla hujalia. Hauwezi mchungaji. Huwezi. Siku moja unaweza kushtuka hata mama mwenyewe anakuwa adui ya huduma yako. Mpaka wewe unajiuliza, hivi Mungu anasema nini juu ya mwanamke? Lakini binakuja hivyo tu. Shetani anachoangalia ni kupiga vita huduma ulio nayo wewe. Unasikia baba? Mimi niko nakwambia vitu ambavyo vitatokea. Mimi siwage na tabiri na ngoma. Nasema kitu la kanisa, nataka niwaambie watu hapa. Inawezekana mahali uko unahudumia, uko unapigwa vita. Uko kwenye kipindi cha kuvaa makanzu za rangi. Vumilia, kaa kimya. Unampelekea nani shida zako? Piga magoti, mwambie aliyekuita. Baba, unaniambia nini? Na ukiona mbingu haziongei, Maana mapenzi ya Mungu ni uvumilie. Usifikiri kila nafasi utafika unatabiri, unaomba, wanakutupia maua. Hamna. Hata sisi hapa tuna vita. Nilimwambia mtu mmoja hapa, nilitokaga hapa, wewe ndio alinipelekaga. Nakamata ndege mimi naenda Lubumbashi. Si tulikuwa na wewe nakamata meli. Nafika pale nakamata Lubumbashi, naenda kanisa yetu asipake pale na raga, mimi naondoka. Kufika kule mimi nakuta kanisa moja, mwanamke ndo mchungaji. Bwana mmoja anatoka Kinshasa, anakuja kufanya injili. Ule mama anambeba moja kwa moja, ule mchungaji anasema ule mwanamke wangu wa Kinshasa ni mzinzi. Ule sasa anakuwa mke wake, hakuna mahali, hakuna nini, na mtu kwa madhabahu. Na mimi sasa mimi sivumilia yake ya hivi. Sisi tulipata roho ya Yohana wa. Nikamwambia mchungaji kanisani kwake. Na ndio siku ya wao kunibariki sasa. Nikamwambia mchungaji, hivi tunafanya hivi, Mungu anakuacha. Baba, inabidi uwe na bidii kusema hiyo neno mkanisa ya mtu. Nilimwambia. Napiga magoti na mbele za Mungu. Nilimwambia Mungu amekuacha. Unarendeza mwanamke, unaweka wewe mtu unaweka kwa madhabahu. Aanze kuwekea watu mikono. Mungu amekuacha. Na hii huduma Mungu ataifuta. Hivi watu wa Lubumbashi walipiga simu wanasema, baba, ile maneno ulisema inafanyika. Watumishi wa Mungu, nataka niwaambie hivi. Sisi tumeitwa mwito mtakatifu. Siku na aina 9 ya mito. Mito iko kenda. Inafungamana katika vifungo vitatu. Mwito mkuu, mwito mgumu na mwito mtakatifu. Ndio basi. Sasa inabidi ujijue uko kwenye mwito wa aina gani. Jinsi Mungu alimuita baba Kisosi, jinsi Mungu alimuita baba jina sikumbuke tena. Baba mwenda na baba. Na vile Mungu alimuita president, tuko tofauti. Baba mtume. Na jinsi Mungu alimuita tuko tofauti. Amen. Tuko tofauti. Angalia uko kwenye mwito gani. Na ukiasi mwito hata uende Ulaya, Mungu anakuacha. Na dhambi haiwezi kutoka sababu inakawia. Dhambi inatoka sababu umeungama. Rangi ya mwisho na rangi ya hatari ni rangi ya kijivu. Rangi ya hatari ilikuwa inamaanisha ukame. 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 Lazima kila Mkristo atapitia ukame. Biblia inasema katika Wafilipi 1:29, hatukuitwa sababu ya kumwamini tu, lakini kuteswa pamoja naye vile vile. Amen. Ukame. Ukame. Unaweza kufika hapa ukame. Ufanye hiki ukame. Ufanye hiki ukame. Kuna gharama ya kulipa pia katika wokovu. Jua hiyo kitu. Hii ndio ilikuwa hali tatu, hali saba ya kanzu ya Yusufu. Ilikuwa inatabiri maisha ya baadaye ya familia ya Yusufu kupitia Yusufu. Sasa huko kwenye wale watoto waliobaki kwenye Lawi na Yuda walibaki kule, Mungu alikuwa anataka aanzishe ufalme na aanzishe ukuhani. Mnanisikia hivyo? Amen. Mungu ana mpango mzuri. Sasa wakati hizi baraka zilianza, Mungu akaambia sasa hawa watu wakakomaa, kile kizazi kikaendelea, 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 kabila zile za wana wa Israeli zikaendelea, kabila la Lawi likawa kabila la makuhani. Ndio maana unakuta wakati walipokuwa Misri, walienda kwenye utumwa wa Misri, huyu baba yake ya Musa ambaye ni Amram alikuwa Mlawi. Sasa ndani ya lile kabila ndio Mungu alitoa Musa na ndio Mungu alitoa Haruni kuwa kuhani mkuu. Bado Israeli haijawa na ufalme. Sasa aliyekuwa anaandaliwa ndio aliuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Kipindi sasa huko kwa watoto wa Esau, wale wa Edomu sasa walikuja kupata kibali. Historia pale inanifurahisha sana. Sasa Daudi anakufa. Huyu Absalom anaingia, Salomon anaingia Nafasi ya baba yake utawala. Sasa huyo Salomo anafariki naye. Vitu vikaharibika sasa. Rehoboamu anatawala sasa kwa mfalme. Huyo njo alisababisha sasa haya makabila 12 ya wana wa Israeli yatengane sasa. Niseme nisiseme? Sasa wale wazee wakamwambia mfalme, kwa sababu ya kutubadiliza kodi na sheria nzito nzito, na unasema kidole cha mwisho kinapita kiuno cha baba yako, basi mzee, hivi wao usikie mashauri mfalme, wewe baki na ufalme wako na sisi tunaondoka kuanza ufalme wetu. Hao sasa kabila 10 ikatoka ikaanza kuishi Samaria. Amina. Pale Samaria kulikuwa mlima unaitwa Garizimu. Sasa wakajenga hekalu lao, wakaanza kuabudu kule. Katika zile kabila 10 pale hawajui linagawanyika mara mbili. Sehemu moja inabaki sasa huku kusini, ndio kule kulikuwa jimbo ama mkoa wa Yudea. Maana kipindi hiki Israeli ilikuwa na majimbo matatu, kulikuwa Samaria, kulikuwa Galilaya na kulikuwa Yudea. Niko pamoja? Mungu anasema sasa, nilisema kama hiki kizazi katika kinywa cha Yeremia itaenda kwenye ugeni. Mfalme Sargoni wa pili anatoka kule Ashuru, anakuja kupiga Samaria vita, anakamata ile kabila yote 10 anaipeleka Ashuru. Kipindi kile Ninawi ndio mji mkuu wa Ashuru. Hizi watu wako wananisikiliza vizuri? Sasa wanafika kule, wanakuja kujikuta kabila 9 ndio makabila yote, lakini Walawi mko sehemu ya Walawi, wengine walibaki. Sasa wanafika kule sasa, wakafurahia maisha ya kule, wakaanza kuoa, wakaanza kuolewa na watu wa Ashuru, wakaanza kufanya nini? Mungu akasema hivi vitu mimi sijavifurahia sana. Njoo kumwamsha sasa Nabii Yona. Nabii Yona anatoka mkabila la Benjamin. Sasa Mungu anamwambia nenda Ninawi, ukaambia wale watu watengeneze maisha, bila vile mimi Mungu nitabu. Kumbe Mungu yuko anataka ni kabila 12 ya Israeli, kabila 10 ya Israeli itengeneze maisha, maana wanachangamana na miungu. Wabembe, mbona tuko tunachangamana na miungu? Ile ulozi wa zamani hatujaacha, magombano ya zamani hatujaacha, migawanyo ile ya kusema huyu huyu hawa, huyu mshimboko, huyu ni mshinundu, huyu sijui ni nani, ndio vile vitu vinatubeba muda, haviwezi kutuletea emo ya mabondo, haviwezi, vitatuletea vigawanyiko, na tukigawanyika hatutakuwa na nguvu. Mpango wa Mungu kwetu hauwezi kufanyika. Nisikilize sasa. Huku nako Yona anamwambia Yesu, Bwana, mimi najua tabia yako. Kama watu wakitubu, we Mungu utawasamehe. Yona alitaka wale watu waharibiwe sababu ni kabila ya ndugu zao walioachana na Mungu wakakubaliana na miungu. Mungu anasema na nyinyi huko kwa sababu mlishafanya. Lakini historia inasema aliwaacha tu pale, akawahesabu, akaenda mchungaji, we peke mchungaji, we peke mzee wa kanisa, we peke shemasi, we peke nabii, we peke bwana. Mwenye kutushe sana balo kila fasi ataguzisha na penalti. Sasa vile vitu vikaendelea, vikaendelea, vikaendelea. Saa Israeli inakuja kuingia utumwa wa Warumi, kutumika na Warumi. Ilikuwa ni mfalme Herode, na mfalme Herode alikuwa Mwedomo, na Mwedomo ni mtoto wa Esau. Alivyopata taarifa kwamba Yesu ni mfalme anazaliwa, akasema haiwezekani. Amen. Mwaka jana nilisema inabidi kuwa na roho ngapi? Ha? Kumbe mafundisho yanakuwa yanasahaulika. Nilisema mwanadamu kuna roho ngapi? Kuna roho ya ubaba, kuna roho ya kiongozi na kuna roho ya mfa. Nikasema katika zote roho nzuri ni roho ya baba, roho ya baba. Lakini akamsomesha mtoto wake mpaka kufiwa chuo kikuu. Ndivyo baba alivyo. Lakini yeye hakusoma. Lakini roho ya ufalme ni roho ya madaraka.
Ni roho ya kutawala. Hawezi kutaka mtu mwingine aibuke na huduma sawa na yake. Iko na roho ya ufalme. Ale beni ole, asata ole, ale mwana wa beni. Hivyo vya beni beni. Beni haitatusaidia kitu. Wangapi wenye roho ya ubaba? Roho ya ubaba, roho ya kulea. Roho ya baba iko nzuri sana. Baba anaweza kuemea mboga, akaleta nyumbani asikule na ikaisha tu. Na anakaa kimya. Baba anaweza kutembea na suruali ambayo imetoboka, lakini mtoto wake anampatia, anamnunulia shati ya mzuri. Roho ya baba. Si unasikia huyu ndugu alikuwa hapa? Anasema alikuwa anaweka dola mia ngapi? Iko na roho, alikuwa anamwekea mtoto wake akula tembele. Roho ya baba ni roho ya kulea. Utukufu kwa Yesu. Leo nataka nimalizie hapa. Mungu wetu awabariki. Mungu wetu awatendee mema.
Amen.
Mungu wetu awaonekanie.
Amen. Amen.
Mkumbuke kitu kimoja. Tuna ukuhani, tuna unabii, hatujawa na ufalme. Shabaha ya Mungu kwenye historia hii ni kutuandaa, tuandae kuupokea ufalme. Sasa wakwetu akiinuliwa, tumuunge mkono. Mimi napenda ile adaji ya Kibembe nasema kama ndugu yako anaua kenge, wewe anza kukata kuni. Maana tunataka kubabula lombe kenge. Wakwetu ninaamini, naisema kama mtumishi wa Mungu, ninaamini ipo siku tutapata ufalme. Mnajua mimi niko naongea pale? Umeongwa? Kuko siku tutapata
ufalme
na tumtupie wa kwetu maua. Ewa acha sasa niseme. Mwenye kukokota mkoa wa Malenga wa Masembe. Anakokotaga hivi?
Hapana.
Anakokotaga?
Pale kwa
Nungi na pande na pandia hapo. Ukiona ndugu yako anapostile, umtupie sauti. Mkugu obe. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Amen.